Mabondia wenye ushawishi mkubwa katika masumbwi Ramadhan Idi na Martin Shekivuli wanatarajia kujaza umati wa mashabiki kwenye pambano la Dar es Salaam Boxing Derby litakalopigwa uwanja wa Kinesi Oktoba 30, 2021. Ramadhan Idi aka Boni Sela anapasuana na mbabe wake bondia wa muda mrefu Martin Shekivuli katika pambano la raundi 6 zinazotabiriwa kuwa na kizungumkuti siku hiyo. Sasa kutokana na maandalizi hayo, bondia Boni Sela ameamua kuweka kambi maalum huko mkoani Morogoro kujiandaa na pambano hilo. Hivi sasa anazungumza kutoka mji kasoro bahari.
Mimi naitwa Martin Richard Shekivuli, gym yangu naitwa Big Light Boxing Gym. Mpaka sasa hivi nipo hapa, tuombe tu uhai mpaka tarehe 30. Mimi nimejiandaa vizuri. Nyie nadhani mmeona nafanya mazoezi kwa wingi. Sema mimi namwambia Boni Sela afanye sana mazoezi, maana nipo fiti. Hana rekodi yoyote. Yeye ana rekodi sijui kacheza game 2 3, mimi ndo nina rekodi. Mimi sijapigwa kwa boxing yangu. Mapema tu. Boni Sela bondia kawaida, nimeshaona mechi yake, Kinesi hapo hapo shakuja acha kumwangalia. Kwa hiyo mimi wa kawaida tunafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi naambia washabiki zangu Boni Sela asumbui.
Aidha, mwalimu na bondia wa muda mrefu katika masumbwi maarufu kama Big Right na Dula Patauli wanaeleza maandalizi ya kibabe kufuatia ujio wa pambano hilo.
Bwana, mimi naitwa Ibrahim Kamwe almaarufu Big Right, inajulikana kama ni bondia wa zamani, wanaitwa maveterani sasa hivi. Tarehe 30 ni siku ya pambano la Martin Shekivuli na huyo bondia mpinzani wake, ila imetokea bahati mbaya sana mabondia wanaotoka kwenye gym ya Big Right. Unajua mabondia ya Big Right hawajawahi kupigwa yani ile KO sijui nini, umeona haijawahi tokea yani. Na mimi navua training ni kwamba hakuna anayetrainiwa hivyo yani kushindwa KO. Atakayepoteza wale wanaoanza wale wachanga wachanga wale manovice, akipoteza kapoteza labda kwa pointi. Wengine walio improve mara nyingi sana wanashinda. Sasa inakuwa inawapa tatizo sana maboksa wengine kwamba kuwahofia, kuwaogopa mabondia wanaotoka huku. Wengi wanakuwa wanakubali mkataba vizuri, kusaini, kufanyaje, tena matokeo yake wanakimbia. Tunachosema msije kwenye kupima tena baadaye mkaja mkakimbia. Ngumi ni mchezo, sio ugomvi. So tunakuja tunatukanana, tunatambiana katika kupima weight, alafu tena baadaye siku ya siku kwenye ngumi mnakuwa mtokei. Ukija ukiuliza, oh imekuwa hivi, imekuwa hivi. Nyie njooni mcheze, njoo uonyeshe uwezo wako na ulokuwa nao uliojifundisha, na huyo ataonyesha uwezo wake uliokuwa nao wa kushinda. Anakupiga, unaenda kwenu nyumbani, unalala, unaugulia maumivu. Basi mazoezi yanafanana. Na niwaambie kitu, ujue Martin Shekivuli ni mkongwe. Watu wengi hawamfahamu wa sasa hivi, damu changa. Martin Shekivuli ameanza ngumi kabla ya Isa na Mpepeche. Kapigana pigana hapa tena baadaye akatoka akaenda huko nje kutafuta maisha. Alikuwa kwa South Africa, Mozambique huko kahangaika hangaika mwenyewe hapa kwa hakuwepo kwa muda mrefu. Sasa hivi amerudi tena, ndo amerudi kwa ajili ya kucheza tena pambano kama kawaida yani. Watu wengi kuja, na wale ambao hawana taarifa au wenye taarifa wanahofia hofia kuja, waje waliangalia ile pambano. Ni buti nzuri sana itakuwa yani. Ni buti ambayo watu wanaonyesha na ufundi. Ni pambano ambalo ukilikosa utakuja nyumbani kuhadisiwa, wanasema aya ningeenda. Sasa kwa nini useme kwa nini sijaenda? We njoo tu kwenye hilo pambano tarehe 30 hapo Kinesi tu huku Kiswahilini kwetu, na kiingilio chake bei rahisi. Tumeletewa ngumi jamani kwetu, twendeni tukakamue.
Mimi naitwa Dula Somwe Patauli. Mimi ni bondia wa zamani. Nyinyi wenyewe mmeona vijana wangu wako vizuri, tumetrain, wamefanya mazoezi kwa mechi yoyote itakayotokea. Sisi tuko vizuri kwa muda wote. Kwanza hii gym sasa hivi hatutaki kuwa na dharau dharau kwa mabondia wasiokuwa na uwezo, sisi tunamaliza mapema. Na hii ndio imekuwa kauli mbiu yetu, yoyote si hili.
Tunazidi kuimprove siku hadi siku na tutafanya vizuri. Na tutacheza, tunataka watuletee tena wazungu. Jimu ya Big Light inataka watu wa nje tucheze nao. Tunashukuru mpinzani wetu ni bondia mzuri, amefanya mazoezi na huko na makocha wazuri. Hatumbezi lakini ajitahidi kufanya mazoezi zaidi kwa sababu sisi tuko vizuri sana. Atakuja kupata aibu mapema. Tutapiga knockout round ya kwanza, ya pili itakuwa tatizo. Kwa hiyo tunamuomba mpinzani wetu, kwanza tunamheshimu na kocha wake tunamheshimu na kama watu wa gym. Afanye mazoezi zaidi.
Mabondia wengine watakaocheza siku ya pambano hilo ni Hassan Ndonga na James Kibazange, Selemani Kidunda na Jacob Maganga, Francis Mieusho na Adam Kipenga, huku pambano kuu siku hiyo likiwa kati ya Idi Pialari na Ramadhan Shauri na wengine kibao. Endelea kufuatilia Medani TV. Jina langu ni Hamadi Kombo.
Mawe.